Masala ya kwanza katika siku ya leo, tukifungua darasa letu hili la kwanza, mimi nimefunga mwezi mtakatifu wa Shaabani, sunna nimefunga. Sasa nikakaribishwa chakula, natembea na nikapita kwa rafiki yangu, ametenga chakula chake pale, akanikaribisha mimi, karibu. Na mimi nimefunga funga ya nini? Ya sunna ya mwezi mtakatifu wa nini? Wa Shaabani. Kipi bora katika vitu viwili? Ni lipi jambo bora? Je, ni haribu funga yangu ya sunna niliyoifunga nishirikiane naye kula chakula, au bora mimi nisiharibu funga yangu ya sunna niliyoianzia kuanzia kutiania kuanzia usiku? Katika haya mambo mawili lipi ambalo ni bora? Je, niharibu funga nile chakula au nisiharibu funga nikatae wito wa nini? Wa chakula? Saidi Sistani anatuambia kwamba ili nilazimike kuacha funga ya sunna, nikatikishe funga ya sunna, niitikie wito wa chakula, ni lazima kupatikana masharti mangapi? Matatu. Sharti la kwanza, an yakuna dai mu'minan, anayenikaribisha chakula awe ni mu'min, ili mimi nivunje funga yangu ya sunna niliyoifunga niitikie wito wa chakula. Sawa. Sharti la kwanza ni lazima anayenikaribisha hicho chakula awe ni nani? Awe ni mu'min. Sharti la pili, an yakuna da'wa jadda, wito uwe ni wito wa serious, kwa maana ya kwamba si wamkuta mtu anakula karanga anakukaribisha, tafadhali njoo karibu ule karanga, eti unavunja funga yako kwa ajili ya nini? Ya kula karanga. Hapana. Umemkuta mtu anakula biskuti na wewe umefunga funga yako ya sunna, anakukaribisha njoo ule biskuti, unavunja funga yako ya sunna kwa ajili ya kula nini? Biskuti. Hapana. An yakuna da'wa jadda, lazima chakula kiwe ni chakula kile muhimu. Mtu ameandaa, amepika chakula, ameandaa wali, ugali au kinywaji vizuri, ametenga kwenye meza. Si mtu anakukaribisha kwenye karanga na wewe umefunga funga ya nini? Ya sunna, eti usema kwamba kuacha funga na kuitikia wito wa chakula ni sunna, ni bora. Sasa unaamua kuvunja nini? Funga yako ya sunna kwa ajili ya kuitikia wito wa kula nini? Karanga. Hapana. Sharti la tatu anasema Said Sistani kwamba antudkhila surura fi qalbi dai, sababu ya kuvunja funga yako ya sunna iwe ni sababu ya kuingiza furaha ndani ya moyo wa yule aliyekuita. Je, hapa mimi ni kila chakula chake atapata furaha? Atapata furaha ni kila chakula chake. Kwa masharti mangapi jamani? Masharti matatu. Haya masharti matatu yanapokamilika, ni bora mimi nivunje funga yangu ya sunna nishiriki nini? Nishiriki kwenye chakula alichoniita yeye. Anasema ni bora kukatikisha ibada yako ya funga ya sunna uitikie wito wa nini? Wa chakula. Bora manake nini? Hapa kula chakula kunakuwa ni bora kuliko kuendeleza nini? Na funga. Anasema kwamba kwa nini kuitikia wito wa chakula na kula ni bora? Anasema unapata thawabu za aina mbili. Kwanza unapata thawabu za kuitikia wito uliokaribisha, mu'min aliyekukaribisha kula chakula, unapata thawabu za kuitikia wito wake, mu'min amekuita. Pili, unapata thawabu ya ile funga ambayo uliyoikatikisha. Mungu anakulipa thawabu za funga hiyo. Ndio hapo unaambiwa kwamba kuacha kufunga ni nini? Ni bora. Yaani kula chakula alichokukaribisha mu'min mwenzako ni bora kuliko kuendeleza na funga. Kwa nini? Kwa sababu thawabu zile ulizokuwa unatarajia uzipata kwenye funga unazipata kwenye nini? Kwenye kile chakula alichokuitia nani? Mu'min. Na baadhi ya wanazuoni wanasema haya masharti matatu yanapokamilika, mu'min mwenzako akakukaribisha chakula, alafu ukafadhilisha kuendeleza kufunga ibada yako ya funga, ukakataa kula chakula chake, wanasema ni makruhu kuendelea kufunga. Kwa maana gani? Qillatu thawab, thawabu utazoweza kuzipata kwenye ibada yako ile ya funga zinakuwa ni chache, lau ungeshiriki nini? Ungeshiriki kile chakula na kula pamoja na yule mu'min.